Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo siku ya Jumapili tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2024 tumekutana hapa sisi kama wanati wa Lamu kuja kujipanga namna gani tutaweza kusukuma gurudumu letu la umoja. Sisi hatutaki jambo lingine, sisi jambo letu ni umoja wetu, ndio mafanikio yetu. Shukran wabillahi tawfik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tuko kwenye mkutano ambao wanati wa Lamu ndio walikuwa wakiuongoza mkutano huu. Labda utatuambia nini Captain Ruwaida kuhusu mkutano wa leo ambao wewe pia ulikuwa ni mmoja katika?
Alhamdulillah, tumekuwa na mkutano mzuri na Council of Bajun Elders, Lamu Foundation na Office of the MP. Tumekuwa hapo tukazungumzia sana kuhusu ile NADCO report, kisha pia na zile bills ambazo zinafanywa marekebisho bungeni, na ilikuwa ni nafasi yangu mimi kama mbunge kuwaelezea yale yanayoendelea bungeni, na tukajadili yale yanatuhusu, especially mambo ya boundary review. Tumezungumza na tumeelewana mikakati ambayo tutafanya, kama ile katiba inavyosema, ile ya kuonesha progress ya kuongeza idadi ya constituency yetu ya Lamu East. Mimi mwenyewe kama mbunge kuna mikakati mbalimbali tumechukua, na wazee hapa nao pia wana mikakati yao mbalimbali ya kuchukua ili kuwezesha sisi tusipokonywe ile constituency yetu. Pia kuna tumezungumzia, tumemwita wakili akatuelezea yale ambayo yafaa kufanyika, uwezo walionao commissioner wa IEBC, uwezo walionao bunge, uwezo walionao koti. So tukaelimishana na alhamdulillah tumeelewa kwa kina. Sasa tu ni implementation. Kila mtu amepewa kazi yake, kama mbunge nifanye nini, kama Lamu Foundation nifanye nini, kama Bajun Council of Elders ikiongozwa na Sultan Omar Sharif nao wafanye nini.
Asante sana. Basi ndugu zangu watazamaji, ni mikakati hiyo ya Waamu au wanati wa Lamu kuangalia namna gani wataweza yani kujipanga na kuweza kuondosha matatizo mengi ambayo yamejaa katika maeneo yetu ya pwani, wa bilahasi katika eneo la Lamu. Kwa hivyo ni matumaini mazuri kutoka kwa viongozi wetu kama hao na wazee wetu kama hao. Anwar, una lolote la kuzungumza?
Wallahi mimi sina la kusema, alhamdulillah thumma alhamdulillah. Muhimu ni umoja, tengano ni udhaifu. Kukiwa na umoja tutafanya mambo mengi inshallah. Shukran wa jazakallah khair.
Vijana twataka kushika dini, kwa kweli hakika hilo yakini na twafu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.